Heshima yako mzee wangu.
Mimi kwa kweli si jambo, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Umeona leo ni siku ya Jumapili tarehe 14, alhamdulillah nimeamka salama.
Naam. Naam. Amin. Bwana mzee wangu, tayari kinachotokea sasa hivi kwenye klabu yako ya Simba ni mtafaruku. Kila mwanachama anaitisha press, anazungumza yoyote. Wewe ni mwanachama mzoefu na ni mzee sasa wa klabu ya Simba. Unaweza kuwapa ushauri gani wanachama wenzako wa Simba wakati huu ambao wamekuwa wanalaumiana sana mbele ya vyombo vya habari?
Kwanza mimi nataka kusema kwamba umeona bwana, siku nyingi nilikuwa katika media, mimi sizungumzi na sipendi kuzungumza. Umeona, nilikaa kimya sana mpaka jana. Umeona bwana, amenipata media hii kutaka mimi kuzungumza sakata hili la viongozi, umeona, pamoja na wanachama na wapenzi wa Simba. Naona kuna YouTube, naona wanachama na mimi waliniita, umeona, kweli hasa nasema walinipigia simu kunitaka mimi niende kule Sinza, lakini mimi sikutaka kwenda kwa sababu mimi ndio mwenye Simba yangu, umeona bwana. Na mimi umeona, miaka yote Simba hata kama nafanya vibaya sipendi kwanza kuwashtumu viongozi, umeona bwana, sipendi kuwashtumu, kumshtumu, umeona bwana, mwelekezaji, umeona, mimi nakuwa niko kimya, niko neutral kabisa, umeona. Angalau wao viongozi mara kwa mara wananitupa mimi, umeona, kwenye ushauri hawapendi kuniita, umeona bwana. Lakini mimi naona kwamba mimi napokaa na mimi kwa amani, kama marehemu kakangu, umeona, Muchacho alikuwa team manager wa Simba, umeona bwana, swala hili yeye akiondolewa anakaa Manzese, marehemu Mungu amrehemu, alikuwa akiuza biashara yake ya Mitumba. Baadaye jahazi likitota la Simba, umeona bwana, Muchacho anafuatwa Manzese, umeona bwana, mwanae tumekufuata sisi, umeona bwana, kwamba hali mbaya, njoo kama timu ya Simba katika, umeona, timu manager yako anakuja anaiokoa Simba katika matatizo, na mechi akicheza na mechi ya Simba na Yanga, umeona, na timu na kwamba wanaipokea, lakini akienda kucheza mechi Simba na Yanga mawili, ama anashinda ama anatoka draw. Lakini hatujawahi miaka yote sisi kuwa na Simba tukafungwa mfululizo miaka 5 na Yanga mara 5 kufungwa. So umeona bwana, mara 5 ile kuchukua ubingwa kwa mara 4 ile ni sawa. Umeona bwana, Simba sisi tushachukua ubingwa mara 4, shawahi kuchukua ubingwa mara 5, Yanga shawahi kuchukua ubingwa mara 5, umeona. Lakini kwa kweli haswa kwa hii za mwaka ule utokea mfululizo kufungwa na Yanga mara 5, ndio maana mimi nikawa nimenyamaza kimya, umeona, sipendi kuzungumza lolote, lakini ndani ya moyo wangu, umeona bwana, unaniuma sana kufungwa na Yanga mara 5, umeona bwana, ile kuchukua ubingwa wa Yanga mara 5, nakwambia sisi kuchukua vikombe 5, sisi tushawahi kuchukua vikombe mara Premier League Simba mara 5 na Yanga miaka nyuma, watu hawajui, washachukua.
Kufungwa na Yanga mara 5.
Mimi rekodi zote ninazo kwenye vitabu, umeona. Lakini safari hii, umeona bwana, tumeteleza mara ya kwanza, tumeteleza mara pili, tumeteleza mara tatu, tumeteleza na mara 4, umeona bwana, na mwaka huu hatuna kikombe hata kimoja, umeona bwana. Sasa kilichobakia ni nini? Umeona, hakuna haja kulumbana huku wanachama, umeona, wanaitisha, umeona, mikutano huku wazee nao wanaitisha mikutano. Mimi nasema faida yake nini? Ukweli hasa nasema faida yake nini? Waswahili wanasema kama maji mara ishamwagika ishamwagika, hayazoleki. Tukae tutulie, umeona, na Mo mwenyewe anaona, umeona bwana, na wanamshtumu sana yeye, wanamshtumu nani Mangungu, wanamshtumu Twageni, watashtumu viongozi wote pale, umeona bwana. Sasa tunajenga tunabomoa, umeona, mimi nasema tunajenga tunabomoa. Kesho na kesho kutwa ligi, kesho kutwa mwezi wa 8 inaanza. Hao Watabakia pale ama wengine watu wanasema watoke. Umeona bwana? Haya, umeona bwana, wakitoka tukifungwa na Yanga, umeona bwana, tukikosa ubingwa tutakuwa kazi yetu kila saa sisi kufukuzana na kutoa kashfa juu ya klabu. Basi ya nini ile kusema Simba nguvu moja? Mimi nataka kusema kwa nini tumesema kwamba Simba ni nguvu moja? Umeona kwamba sisi tushirikiane mazuri na mabaya. Yanapokuwa mazuri miaka 4 na ubingwa tunachukua, umeona hakuna matatizo. Sasa leo umeona bwana, kufunga kwa Yanga mara 5 na kuchukua Yanga vikombe 5 na kufanya sherehe vile, sawa, wana haki yao kufanya sherehe na kupita pale klabu, umeona bwana, kututania na kuimba manyimbo, lakini nasema umeona bwana kwamba watatutia kila aina majina, umeona, lakini mimi nasema upepo unabadilika, umeona upepo unabadilika.
Watania kidogo. Lakini Okay.
Upepo utapokuwa umekwenda kwao tena, sisi tutafanya maandamano, umeona, tutaiomba serikali, umeona bwana, waturuhusu na Jangwani pale tupite,
Serikali waruhusu mkichukua ubingwa Simba mkafanya sherehe Jangwani.
pite pale pale tufanye sherehe, umeona bwana.
Watakubali wananchi?
Kwa nini wasikubali? Kwa nini wanapita pale kwetu sisi na kutukati barabara?
Si barabarani, nipo barabarani kabisa.
Hapana, unaona bwana, kutukatikia mauno pale, umeona bwana, mwana
Ally Kamwe ulimuona alinyanyua kombe feki.
na maana wewe unapofikiria si mimi hainiumi, mimi inaniuma sana.
Inakuuma mzee wangu. Wamekata viuno pale.
Haya, wamecheza pale, wameimba, wametuzomea, umeona bwana, unafikiri mimi hainiumi?
Wameimba, wamewazodoa. Inakuuma.
Umeona Ally Kamwe yale maneno anayozungumza saa ingine kwenye mitandao, umeona mimi inaniuma sana sana.
Inakuuma.
Yule ni sasa kama mwanangu, yule ni mwanangu, mimi namzaa kabisa.
Kabisa. Kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa.
Umeona yeye kusema kwamba Simba Day tucheze Simba na Yanga, na siku ya Wananchi Day tucheze Simba na Yanga, tusilete timu zozote kutoka nje, tujipime nguvu sisi wenyewe.
Na Yanga. Simba na Yanga.
Ina maana hiyo sio dharau, ni dharau kubwa sana tena,
Hiyo dharau hiyo. Kwamba Simba Day wacheze na nyinyi na Yanga Day wacheze na nyinyi.
na hiyo ni dharau kubwa sana sana.
Anamaanisha timu yenu ni mbovu sana ama?
Na maana mwana unafikiri wewe mwana, mimi leo nasema ukweli haswa mwana, lakini iko siku mwakani mwa kama kweli tukitimia tukiwa vizuri, mwa tukichukua ubingwa kwanza tunapita Jangwani.
Ipo siku. Ipo siku. Mwakani. Kichukua ubingwa mnapita Jangwani. Na nyinyi mnacheza pale.
Mwa mimi kwanza kwa pale mwa misaa yote mimi napita, nasimama pale nataniana nao, wananimwaga utani wa jadi waushi, lakini wasije tukapita pale na basi letu wakatuzuia wakatupiga mawe, hatukubali.
Hawa kwako kabisa pale. Auishi. Wakawazuia.
Wakifanya vile ujue na pale Msimbazi hawatapita tena kabisa.
Tena.
Umeona
Mzee wangu sana. Nini Simba wafanye kuelekea msimu ujao?
fanya kama walivyofanya Liverpool. Umeona miaka 30 mimi nimekaa Liverpool sijapata ubingwa miaka 30. Sasa leo sioni ajabu miaka 4 mimi wala miaka 30 baadaye bwana, baada ya miaka 30 tumechukua Liverpool ubingwa.
Okay, kwa na nyinyi Simba
Mimi ni mstaamilivu sana katika mambo ya soka mpira. Umeona bwana, ni mstaamilivu sana. Hata hivi kufungwa kwa Yanga mara 5 nastahimili, hata tufunge mara 10 siwezi kuacha Simba.
nastahimili. Ni kweli mzee Mchacho, ni kweli mzee Mchacho Yanga ni bora kuliko Simba? Ni kweli Yanga ni bora kuliko Simba ndio maana mnafunga mara 5 au kuna kitu gani mnakosea
Mimi nasema ukweli, kiukweli haswa, kwa hii miaka 4 Yanga wako vizuri sana.
kuliko Simba?
Yanga ni bora. Umeona bwana, sisi timu
Kwa hiyo nyinyi mnavyofungwa sio kama wanafanya sijui hichi hichi, wanawafunga kwa haki kwa sababu wao ni bora kuliko nyinyi.
wametufukoni. Mimi nasema kweli, tumefungwa kwa haki, hata kama tumefungwa miaka ya nyuma, lakini safari tumetaka refari aje kutoka nje.
Amekuja.
Mwaka leta refari kutoka nje ya Misri na tumekula 2.
Kula mbili.
Sasa tuna maneno gani ya kuzungumza? Mwana,
Kwa hiyo wanaosema Mangungu aondoke kwa sababu anafungwa na Yanga mara 5 mfululizo, anamuonea Mangungu kwa sababu Yanga ni bora.
mimi nasema unamwonea Mangungu.
Yanga ni bora.
Umeona? Unamwonea Mangungu. Umeona bwana?
Sasa nimependa kwamba
Ukweli sasa.
Mzee Mchacho, Ally Kamwe amesema miaka 10 mkakosa ubingwa.
kijana wako wa Ilala huyo anakupenda.
Ili mpate kombe, muanzishe kombe lenu Msimbazi Cup, mcheze Simba wanaume, Simba wanawake na under 20 ili Simba ipate ubingwa.
Hiyo ni dharau,
Hapo kama kawatania dizarau kwamba mchukue bingwa mara 10 miaka 10.
hiyo ni dharau bwana, hiyo ni dharau. Yeye anapofikiria hiyo miaka hiyo 10 yeye inaikuja mengine, umeona, Mwenyezi Mungu aweza kupitia nishani yake, umeona, baada ya miaka 10 atakuwepo bado.
Okay.
Umeona, mimi sasa hivi umri wangu mkubwa, umeona, siwezi kusema kwamba bwana tutachukua tena miaka 5.
Sasa Simba mkabingwa.
Tuombe uhai, miaka inakwenda, tuombe uhai. Haya, Mwenyezi Mungu akinipitishia nishani yake nitasema nini? Lakini haya maneno naizungumza yatabakia kwenye YouTube, umeona bwana.
Yes.
Lakini ukweli haswa, umeona, wasikae wanachama na wapenzi wa Simba, umeona bwana, wakaanza kuleta migogoro. Hii ni migogoro unaileta ni mikubwa sana, mpaka wapinzani wetu wanapata sauti ya kuzungumza.
Ndio.
Ndio maana mimi nikakata kuzungumza kwa mitandao.
Ndio.
Mimi nibembeleza leo nimekuja kwangu nyumbani na mimi nimesema ule ukweli haswa. Umeona bwana, hamna haja tukae, umeona, Mo, umeona, mdhamini wetu anaona yeye, umeona, na vile vile asiiache timu peke yake. Mimi namuomba, umeona bwana, asiwachie baadhi ya viongozi wengine. Yeye mwaka mzima huu, umeona bwana, anakuja kwenye matatizo kama haya, umeona, kuyatatua. Lakini umeona mambo mengine kama mechi za kimataifa zamani alikuwa akionekana. Mimi mwenyewe niko kukaa naye kwa VIP pale, nikipiga naye picha, tukishinda tunafurahi wote pamoja, tunatoka nje, umeona bwana. Lakini swala la ubaya ubwela sasa hivi mimi nasema hamna tena.
Unamwambiaje kijana wako Engineer Hersi? Anasema yeye ndio rais kijana kwenye mpira aliyefanikiwa zaidi.
Nasema hata kama ni mimi umeona napata mafanikio mazuri, nitasema kila aina maneno.
Okay.
Mimi yule kijana, ukweli mimi yule ni mwanangu, Engineer Hersi ni mwanangu, umeona bwana.
Engineer Hersi
Hata alipochukua ubingwa kaja mpaka nyumbani hapa ndani, tumepiga picha, tumesherehekea ubingwa wa Liverpool mimi na yeye. Yeye kavaa jezi ya Liverpool, mimi nivaa jezi ya, tumetaniana hapa, umeona bwana. Mimi yule mwanangu, umeona bwana. Na hata siku moja mimi nasema ukweli, hazungumzi maneno yasiyokuwa na maana, umeona bwana.
sema
Yeye anazungumzia kuhusu habari ya mpira, football, umeona. Na gani, umeona anaposema kila akiulizwa Yanga bingwa, haki yake. Mwana wa mwache aseme, hata kama mimi kiko na mafanikio, ninapoulizwa nitasema Simba bingwa, umeona. Sasa leo umeona, tukae tutulie, umeona bwana, tushikamano, umeona, tuitengeze Simba yetu irudi bora kama zamani, kama tulivyokuwa katika renki katika Afrika, umeona, tuko katika nafasi ya 5. Sasa kama tutafanya vibaya tutarudi nyuma kabisa, umeona, mtani atapanda juu, sisi tena tutarudi chini. Waswahili wanasema alikuwa juu mgoje chini.
Oh yeah.
Lakini mzee Mchacha, tumeona sasa hivi wachezaji wengi wanaondoka. Tumeona Manula, Fabrice Ngoma, tumemuona Nouma na wengine wengi wanapanda. Mnahisi mnatengeneza timu tena ama bado mnabomoa tena timu?
Kutokana na wachezaji kuondoka, umeniuliza swala zuri. Kuna baadhi ya wachezaji wengi wameshacheza muda mwingi. Umeona bwana, mimi siwezi kusema fulani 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 fulani, hiyo no kwangu mimi. Umeona bwana, hiyo ni swala la, umeona, la uongozi. Mimi hata siku moja na ratiba yetu sisi tulikuwa zamani ya kidedea, umeona, tumesajili kile kikundi, nimekisajili mimi, umeona bwana, kwamba katika masuala hayo katiba yetu ilikuwa haina mgogoro wa kuingilia viongozi wala wanachama, umeona bwana. Sasa swala hili, umeona, wenyewe uongozi anajua mchezaji huyu atatufaa, mchezaji hatufai, na nasikia kocha kaondoka, umeona, lakini kaweka orodha ya wachezaji anawataka.
Kabisa.
Kasema kama wachezaji hawa hamtaniletea mimi sirudi. Hizo kabisa, mimi nakwambia hizo za ndani.
Fadlu.
Umeona? Kocha kasema mimi sirudi bwana.
Sipoletea wachezaji hao.
Kuniletea wachezaji, kwa sababu itapoanguka Simba na mimi ndo naifundisha, CV zangu zinashuka. Mimi kwa leo bwana,
Kwa hiyo Faisal yupo kwenye hiyo orodha.
mimi sijui kabisa mwana, kwa sababu ligi inaanza mwezi wa 8, lakini mwezi wa 9 hapa katikati kuna mashindano.
Ndio.
Itapotoka majina na bodi ya ligi itapotoa majina ya wachezaji, pale ndo tutajua kwamba Simba sasa hivi tumepata mchezaji gani, mchezaji gani, mchezaji gani. Umeona? Lakini haswa ukitaka heshima yetu Simba irudi, ngao ya hisani tuchukue.
Eh?
Umesikia bwana?
Sawa?
Ligi mbili zote mbili Yanga tuwafunge.
Mechi zote za ligi.
Mechi zote mbili za ligi tuwafunge. Umeona bwana? Na tukiingia kwenye kombe la FA tukikutana na Yanga, sio tunakimbiana. Na haya masuala ya kukimbiana kimbiana haya mpaka lini yatakwisha? Mimi nauliza kwamba miaka yote Simba na Yanga, kweli kulikuwa miaka fulani Yanga hakuingia uwanjani, hakuleta timu. Simba tumecheza mpira dakika 45. Tulipoingia vyumbani, umeona bwana, ngoma ilikuwa bila bila, hatukurudi na sisi tumeingia mitini.
Kula kona.
Tumekula kona kwa sababu mwamuzi, Mungu amrehemu, ashafariki, simtaji jina lake, alikuwa akisema leo hii mechi lazima mtafungwa.
Sawa?
Lazima mtafungwa. Sawa. Umeona bwana. Baadaye wachezaji kuingia ndani wakazungumza viongozi, bwana hii mechi tutafungwa. Watu tumetokea mlango nyuma, tumeondoka ya mwaka huu. Umeona bwana. Mimi nimeshangazwa sana. Na nasema umeona bwana, mpaka Mama Samia kuingilia kwenye mambo ya michezo, kuwaita viongozi na kumsikiliza. Ulaya bwana, ratiba inapopangwa haibadiliki. Na maana kubadilika kwa ratiba, labda barafu imeanguka nyingi, ama kuna kiongozi yoyote mkubwa mwana bwana amefariki, umeona bwana, michezo itasimama. Lakini hapa kwetu umeona bwana, hii system imekuja vipi? Mechi zinaahirishwa dakika masaa 24, mechi zinafanywa hivi, mara mechi why? Kwa nini? Na bwana, na chama cha mpira mwaka huu Mungu akijalia kiwe tafu.
Eh?
Kiwe tafu kweli kweli.
Wawe wakali kwa Simba na Yanga.
Wawe wakali Simba na Yanga. Ukweli hasa sana.
Zinawapandaga kichwani.
Umeona bwana, hii si sawa namna hii. Umeona, tarehe 8 Simba asema tucheze. Tarehe 15 Yanga asema tucheze. Tarehe 25 Simba, umeona bwana, wakadai kwamba na wao hawataingiza timu, ligi ishakwisha. Swala la Mangungu, umeona, kwa baadhi ya wanachama, hata mimi nitasema, umeona bwana, kukaa kimya
Hilo ndio kosa lake.
sana, kwamba yeye ndio mwenyekiti, akitoa tamko tunacheza ama tucheze.
Basi.
Umeona bwana. Sasa leo saa 6:30 mchana, jamani, dabi ya Simba na Yanga ina mazingira yake makubwa. Umeona bwana,
Ina mambo yake.
mambo yake makubwa sana, ushtukize tu.
Huwezi kushtukiza tu watu. Lazima upige.
Saa 6:30 nasema bwana, basi mechi tunapeleka timu saa 11 tukacheza, utaacha kupigwa. Hii yote yamekuja, mimi nasikia yamekuja.
Unaamini mzee Mchachu, Yanga wameonyesha ukubwa wao kwenye kuhakikisha kwamba TFF inafanya mabadiliko?
Wewe ndio maana waliotaka yao yote yamekubalika. Viongozi wa bodi ya ligi ya jiuzuru, umeona sijui nani ajiuzuru, madai yao walitaka mechi isogezwe mbele tarehe 25, imekubalika. Umeona bwana. Sasa hii umeona hakuna haja kubezi upande mmoja. Umeona bwana, kubezi upande mmoja haitakiwi. Mechi inapoahirishwa ijulikane sababu yake ni kuna kifo. Umeona bwana, kuna ajali wamepata wachezaji wanatoka mikoani. Umeona bwana, pale mechi inaweza kuahirishwa. Swala hili hata mimi nalikubali, lakini kuahirishwa mechi ovyo ovyo, umeona bwana, si sawa.
Hekima zako sasa mzee Mchachu kwa uongozi wa Simba sasa hivi, vurugu zimekuwa nyingi kama unavyosema, tunamwona Mo Dewji amezungumza, mashabiki wazee. Neno lako kwa uongozi ambao mpaka sasa hivi umekaa kimya.
Mimi nasema kwa uongozi walipokaa kimya, sawa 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 kabisa, Kama mimi leo mmeniforce tu, lakini mnapozungumza hapa umeona, nazungumza maneno ya busara.
Sawa sawa.
Umeona, mimi leo siwezi kuiponda Simba, ama leo mimi siwezi kuiacha Simba. Umeona, wananifukuja pale kazini, engineer Ghalib, bwana wewe Muchacho wa Lunjo, njoo Yanga upate raha. Umeona bwana, wewe unafikiri mie hainiumi mimi?
Unapata tabu kumbe. Wanakufuata kabisa bwana, mzee njoo kwenye raha.
Wananipata njoo. Nikamwambia Ghalib, mimi mwenyewe nikamwambia Ghalib, Ghalib kama unanitaka mimi kwanza kama Ronaldo.
Eh. Ah ah.
Umeona bwana, nikivaa jezi ya Yanga imeandikwa Muchacho baba lao, basi ujue mimi hela yako yote utainipa mimi itarudi. Nimempa masharti matatu, ameshindwa.
Ehe.
Siwezi kutu matatu, mawa kashindwa, washindwa.
Masharti gani hayo? Lipi na lipi? Yote kashinda. La kwanza lilikuwa nini?
Nyumba la VX moja jipya, la tatu anakie mzigo wa maana mezani.
La pili, la tatu.
Kwa kwani GSM hawezi kupa nyumba?
Sasa wewe kama kitaka wafanye, umeona bwana, afanye mimi biashara yangu, mimi biashara
Akupe nyumba nzuri. Gari moja kali.
Kwa hiyo uko tayari kuhamia Yanga?
na jezi zitauzwa zimeandikwa Muchacho baba lao, kama nakwambia kama Ronaldo, hela yake inarudi.
Kwa hiyo yani mwili ndio utakuwa uko Yanga, moyo uko Simba, kila kitu.
Mara mimi mwenyewe najijua ndani wa undani wangu. Umeona bwana,
Utakuwa kama
Siri yako.
siri yangu kama akifungwa tu, akifungwa Yanga mimi naingia chooni nacheka.
Haji Manara.
Nashangilia. Nashangilia namna hii. Umeona bwana?
Ukitoka nje
Nikitoka nje mwananchi.
Unaigizia. Aja!
kama Haji Manara.
Mwana bwana. Sasa leo mwana mimi nasema mwana kwa leo waandishi kwa hapa na kutosheni. Viongozi watulie. Umeona kama hivyo walivyonyamaza sasa, wanajua kwamba wanachama wana ghadhabu, lakini sasa wanachama wengine sasa wanapitisha mpaka. Na sisi tumesema hatutaki masuala kwamba wanachama fulani afutwe nini, sio mwanachama hiyo.
Chama. Mahakamani.
Mimi hiyo mimi sipendezee. Au mwanachama apelekwe mpirani. Kwanza mpira mwana bwana, ushawahi kusikia mwanachama alipelekwa mahakamani?
Mahakamani? Hapana.
Ama ushasikia kwamba mwana sakata la mipira mahakamani? Hawataki.
Ndio.
Chama cha mpira cha FIFA hawataki masuala haya kwenda mahakamani.
Kweli.
Umeona masuala haya mnataka wenyewe wenyewe, wana vilabu mtulie na TFF watatue matatizo. Wana mimi kwa leo
Basi mzee Muchacho wa mwisho. Mpe baraka kijana wako Engineer Hersi, jina lake limerudi kwenye wagombea wa nafasi ya ubunge Kigamboni. Kijana wako amefanya vizuri kwenye mpira, sasa anahamia kwenye siasa.
mimi kwanza ni mwana CCM na kuambia ukweli. Kwanza nimefurahi kama jina lake limetoka na gombania ubunge wa wapi Kigamboni, atapata.
Kigamboni.
Mimi nampa baraka zote atapata. Umeona, mimi siwezi kwenda Kigamboni kupiga kura. Umeona, mimi kura yangu naipiga hapa hapa Ilala. Mimi niko naishi Ilala. Kura yangu nitamchagua mbunge wangu hapa hapa Ilala, diwani hapa hapa, nitamchagua mimi mwenyewe hapa Ilala. Lakini atapopata, umeona bwana, ni furaha kwamba sasa hivi kwamba vijana wengi wamechukua fomu, umeona bwana, CCM, na vijana wengi wanagombania.
Wengi. Sana.
Umeona, sawa, mwana bungeni watakuwa wazee na vijana, ushauri unakuwa mzuri kwa mwana wa vijana watakuwa wanatoa ushauri wao na wazee nao watoa ushauri wao.
Wanatoa
Ukiona na vijana wanatoa maneno si mazuri, wazee wanatuliza.
wazee.
Umeona bwana, mimi bwana, kwa leo ndugu yangu sina mengi ya kuzungumza. Muchacho baba lao, Simba baba lao, Mwawa Simba baba lao, Muchacho baba lao, nguvu moja, kutengana
Simba nguvu moja.
Udhaifu.
ni udhaifu. Sina mengi.